E bwana, unaambiwa ishi na watu uwe mtu. Hutaki kuishi na watu basi na wewe utakuwa mdudu tu. Nikitazama picha za sasa hivi na video za huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya, yani unaweza ukafikiri kwamba mambo yamekuwa tofauti, na ndio maana unaambiwa kwamba jela ni kubaya, jela sio nzuri, jela ni mbaya sana. E bwana, hebu turudi kwenye mada yetu kamili, ni kwamba kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili,imeahirishwa mara baada ya shahidi wa upande wa jamhuri kupata dharura. Wakili wa serikali kwenye kesi hiyo Trasila Gervas ameiambia mahakama mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Salome Mshasha kuwa shahidi waliyempanga ameshindwa kufika mahakamani hapo na kuahidi mashahidi kuwepo mahakamani Julai 16, 2021. Hivyo ndivyo ilivyo kwake huyu mtu ambaye aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. E bwana, mambo yamekuwa magumu sana kwake ukiangalia hata hizi picha ambazo huyu mtu Lengai, yani Lengai Ole Sabaya, jinsi alivyopungua. Jamani, mimi nasema kwamba kweli jela ni mbaya. Ukiangalia picha za huyu jamaa Lengai Ole Sabaya, kiukweli amepungua sana na mwili wake umezoofu sana, na ukiangalia kwa kifupi ni kwamba jinsi alivyo na jinsi alivyokuwa mwanzo, utagundua kwamba mambo kidogo yamekuwa magumu. Tumbo limepotea, yani ile chogo ya tumbo, kile chogo hakipo kabisa, yani ile TV chogo, namaanisha kakitambi fulani kale kameshapotea. Umeona eh? E bwana, kwanza anakabiliwa na kesi tano, mojawapo ikiwepo ya unyang'anyi kutumia silaha, ukabaji, ubakaji. Kwa hiyo huyu jamaa kesi zake zote ni za moto. Kwa hiyo mambo kwake yanazidi kuwa magumu mno. Kwa hiyo mtazamaji, kupitia kwenye comment hapo, alafu na sisi unaweza kutuambia kwamba ni nini unachokizungumzia. Ila jinsi ilivyo kwa huyu ndugu yetu Lengai Ole Sabaya, mambo yanazidi kuwa magumu sana. Lakini pia kwa jinsi watu wanavyofuatilia hizi mambo, wanaonyesha kabisa kwamba Lengai Ole Sabaya na jinsi alivyokuwa akiishi na watu na mashahidi jinsi walivyojitokeza ni kwamba wametoa ushahidi mwingi sana na watu wa kusema ukweli, yani kujitolea kwamba au sio kujitolea au kushuhudia, yani mashuhuda wa hilo tukio, yani matukio ambayo alikuwa anafanya huyu jamaa, wako tayari na wapokee kuweka ushahidi huo hadharani. Sasa ishu kubwa inayoendelea sasa hivi ni kwamba huyu jamaa bado anarudishwa rumande kwa jinsi alivyokuwa akiishi na watu, bado inaonekana ni shughuli na ni mtihani mzito sana kwake, kwa sababu mambo yanakuwa sivyo. Ukiangalia picha za mwanzo na sasa hivi ni kwamba Sabaya mwili wake umepungua sana tu, yani ile TV chogo iliyokuwepo kwenye tumbo lake imepotea kabisa, yani kumerudi flat screen, au sio? Yani namaanisha kitambi ambacho alikuwepo nacho kimeisha, yani kimepungua na kimepotea. Jamani, kule gerezani au kule jela sio kuzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo mambo kwake Sabaya yanazidi kuwa magumu sana na yanazidi kumwendea mlama, na zaidi jinsi anavyokuwa anaendeshwa, yani anachukuliwa kupeleka mahakamani na kurudishwa huko gerezani. Nafikiri kuna kitu ambacho anajifunza zaidi kwa jinsi anavyokuwa anaishi mpaka sasa hivi, kwamba ukiishi na watu vizuri huenda mambo yako yakawa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukitumia cheo chako kwa mazingira au kwa weledi, basi hutagombana na watu, lakini ukitumia kwa manufaa yako nafasi ulionayo katika uongozi, basi huenda ikakutesa maisha yako ya baadaye baada ya kutoka katika hiyo nafasi. Na hiki ndicho kinachoonekana kwake Sabaya na baadhi ya viongozi wengi tu duniani baada ya kuwa na unyanyasaji na kufanya watu Watumwa na sio kuwaongoza au kuwaongoza imekuwa tofauti sana, na tumeshuhudia baadhi ya viongozi wengine wengi tu wakiwa wanachukuliwa hatua. Na kwa Tanzania Sabaya ndiye amekuwa namba 1 kuonyesha mfano na jinsi kesi hizi zinazomkabili. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba hizi mambo zinazidi kuwa ngumu kwake Sabaya. Unaweza ukatuambia mtazamo wako juu ya kile kinachoendelea kwa Sabaya, kama ameonewa au hajaonewa, na kama ameonewa na nani? Sasa unahisi kwamba serikali ndio inamuonea au? Maana hata kipindi alichokuwepo madarakani alikuwa bado yuko na viongozi hawa hawa ambao wapo sasa hivi, kwa sababu makamu wa rais alikuwa ni Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu ni yule yule Kassim Majaliwa, lakini bado yeye sasa hivi baada ya kuingia madarakani rais ambaye alikuwa ni makamu na kuchukua nafasi ya ukuu yani wa amiri jeshi mkuu wa nchi bado ni yule yule. Sasa sijajua kwamba ukisema ameonewa, mimi sidhani kama ameonewa, kwamba amebambikiwa makesi na vitu vingine kama hivyo. Sidhani kama hivyo vitu vikawa au vinaweza kuwa vina make sense, kwa sababu bado viongozi haswa ni wale wale. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo maoni yako, lakini pia nikuache utazame hii video ambayo alikuwa akifanya mambo yake, baadhi ya matukio ambayo akiwa akiyafanya huyu Lengai Ole Sabaya. Asante, bye bye.
Sukari yako hii hapa bana. Hii ndio sukari yako. Umeuza Jumamosi. Wananchi shilingi ngapi ameandika hapa? 3500. Hiyo ndio bei unayouzia watu sukari. Kwa Waite. Bwana Waite yuko wapi? Waite ameshakimbia, sio? Amepata habari anauza sukari 3500 kwa kilo. Aha. Anauza shilingi ngapi hapo? Basi mimi namwekea tu ushahidi. Mwambieni Waite aliyekimbia, hii ndio sukari yake tumenunua hapa leo. Sasa biashara njoo. Haya, bwana mkubwa, hii duka nataka uweke utaratibu lifungwe. OCD naomba mtafute popote alipo huyu mtu mkamate.
2700.
1700.
2700.
2700. Leo mbona umeshusha kwa ghafla hivyo?
Hapana, ndo mimi siku zote.
Bora unauza bana, ile plani yenu inasemaje? Taarifa yake inasemaje? Sukari yake kwa wapi? Haya mama. Sukari yako hii hapa. Sukari yako hii hapa. Umepima na bei yake hii hapa jana. Sio leo. Sisi tumekuja jana, tumekuja juzi, yaani tumenunua kilo 3 kwako. Jumamosi tumenunua, Jumapili tumenunua na jana tumenunua hapa. Sukari yako hii hapa. Na unauza shilingi 3300. Yaani watu wateswe na corona, wateswe na mafuriko. Ninyi mnaona raha gani? Yaani mnasikia raha gani kuongeza bei ya sukari hii? Wewe unauza sukari shilingi ngapi? Duka namba ngapi? 36, sio? Unauza sukari shilingi ngapi?
Kwa sasa sina sukari. Sina sukari.
Hauna sukari eh? Sukari imeisha lini?
Na muda kama imeisha.
Unaona kama?
Na kama wiki.
Kuna kama wiki moja. Aha. Hapa tumenunua sukari Jumamosi, Jumapili na jana. Imeisha sasa hivi. Hii sukari yako tumenunua jana hapa hii. 35 hii.
Jana mimi sikuwepo dukani, sikujua aliuziwa na nani. Jana sikuwepo dukani.
Jana ukuwepo dukani? Hasa ulijuaje hamna sukari kama ukuwepo dukani?
Nimekuja nimekuta sina sukari dukani, haipo.
Umekuja lini jana?
Nimeingia asubuhi.
Ndio ukakuta hamna sukari. Sasa wewe ukajuaje kama ulikuja asubuhi, ulijuaje wiki mbili kulikuwa hamna sukari?
Sasa
Na tuliuziwa sukari hii jana hapa. Umesikia mama? Na tumeuziwa ni duka namba HDC KS 36. Tumeuziwa shilingi 3500 kwa kilo. Haya tuambie risiti yako, tuonyeshe risiti zako basi. EFD mashine iko wapi?
mashine imeharibika.
Na jana tulikuja hapa tukaambiwa una mashine na ulisema imeharibika. Nimeandika hapa.
Ndio maana
Na ana mashine nani TRA. Hii huyu ni mtu wa pili ana mashine. Na unauza sukari 3500 tena. Hebu funga duka lako nani usije mkamate huyu. Sasa. Kwenye duka lako unauza jumla 143,000. Alafu leo asubuhi umesikia nakuja, baada ya kusikia nimeanza operation umepunguza, umeandika tangazo.
Leza kweli ya Mwenyezi Mungu nimeandika leo.
Si umeandika leo?
Naomba msamaha kwako mkuu.
Na mji mzima huu wa Hai malalamiko yao ni kwamba sukari zinazonunuliwa zinanunuliwa kwa bei ya juu kutoka kwa huyu bwana, sio?
Na kuomba
Nimekuambia ni usiuze sukari zaidi ya bei.
elekezi.
Sasa hivi kila sehemu ni mapigo, hamna amoni aibu. Mnataka nani kati yao? Kama rais amewaambia, waziri mkuu amewaambia, waziri wa viwanda na biashara amesema, mnataka nani awaambie muelewe? Malaika. Pamoja na hatua hizi mnazochukua kuhusu corona, mkisikia mtu amezidisha bei ya sukari 2700, huyu anataka kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Na niwaambie kwa dhati, serikali haijaleta corona, sio makosa ya serikali. Ramadhani ni ibada kwa Mwenyezi Mungu, watu wasamehewe dhambi zao. Watu wanatumia